Sana kwa kujitolea kushirikiana na nchi 26 ambazo ikiwemo Tanzania, na sisi tunapata manufaa hayo kwa ajili ya watoto wetu. Muendelee kuwa na ushirikiano mzuri ili tuweze Tanzania yetu tuwe na malezi mazuri. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika sheria sera zetu za maendeleo ya jamii tuna sera ya mtoto ambayo na yeye anasisitiza sana kuhusu malezi na makuzi ya mtoto na kuondokana na mmomonyoko wa maadili ili kukuza heshima ya nchi yetu. Kwa hivyo karibu sana, ushirikiano wako tumechukua vizuri sana na tunahakikisha kama nchi yetu basi tutashirikiana vizuri ili tuweze kuwa na umoja huu ambao tunaendelea nao. Aidha, natambua ushirikiano wa dhati kati ya SOS Children Village na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika masuala mtambuka, ikiwa ni pamoja na kutoa mchango wa utaalamu wa fedha katika kufanikisha masuala yafuatayo: Mchakato wa uandaaji wa sheria ya watoto ya watoa huduma za ustawi na jamii nchini, mapitio ya kanuni za malezi ya kambo na kusaini na sheria ya mtoto sura namba 13, uandaaji wa taarifa wa ustawi wa jamii kwenda Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapitio ya mwongozo wa uanzishaji uendeshaji wa makao ya watoto nchini ya mwaka 2006. Serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwenu na kwa wadau wote wa maendeleo ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba shirika yanatoa huduma bora na stahiki kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo iliyopo nchini kwa maslahi ya wananchi wetu. Aidha, kwa mara nyingine tena nipongeze kwa dhati kabisa jitihada zinazofanywa na SOS Children Village za kutoa huduma kwa wananchi, kwa Watanzania kuzingatia sheria zetu na mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia. Hongera sana, hususan kwa kuongeza wigo huduma kutoka zile za kuhudumia watoto kwenye makao hadi kushiriki kwa kutoa mchango wa kitaalamu na fedha kwenye uandaaji wa sheria, kanuni, miongozo mbalimbali, huduma za ustawi wa jamii.